Bila mikiki mikiki hivi. Zamani ilikuwa siku 5 kabla ya bunge kuanza unasikia yatakayorindima bungeni, unasikia yatakayojadiliwa.
Nasikia yani bunge linakwenda kuanza.
Sasa hivi
Hapo utakuta kuna wanaharakati pia wanaanza mapema bwana fulani.
unawasha, unaamka unasikia bunge lipo, unasema limeanza, ndio naendelea, lakini mambo yametulia huenda labda.
Kweli. Nilikuwa nimekaa na moja ya mdau hivi jana. Sasa, hey, kumbe bunge limeanza. Nikamwambia taarifa imetoka mapema bwana.
Huenda mambo yametulia ama wahamsha mambo pia sio wengi,
Waamshaji au wanasema wachangamshaji.
wachangamshaji sio wengi,
Wachangamsha mambo pengine labda.
labda pengine.
Inawezekana ikawa hivyo. Lakini ndio hivyo, limeanza na mambo mengi sana lijadiliwa, lakini moja ya jambo ambalo liligusiwa bwana, kwa nafuatilia, ilikuwepo pia ishu ya matukio ya utekaji, sawa bwana, yakizungumzwa, lakini pia masuala ya kutokuwa na ulinzi thabiti kwenye mifugo. Sasa moja ya jambo ambalo limezungumzwa ni hili ambako mbunge wa Iringa mjini bwana Jesca Msambatavangu yeye alihoji serikali bwana imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu, sawa bwana, maarufu utekaji.
Ni wizi wa binadamu
Bwana, hatari.
Maarufu tu kama utekaji, wizi wa binadamu.
Maarufu kama utekaji Sawa bwana. Swali hili limekuja bwana wakati ambao kuna matukio ya utekaji ambayo yalitokea mwaka 2023 24, huku baadhi ya wanasiasa na wafanyabiashara wakidaiwa kutekwa na watu wasiojulikana. Sawa bwana. Kumbuka matukio haya yalitikisa sana bwana. Ikiwemo pia mauaji ya kada wa mjumbe wa secretariat ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nakumbuka umeona bwana, na vitu kama hivyo.
Wanali kibao.
Sasa hapa aliambatanishiwa baada ya kujibu kuhusiana na masuala ya mifugo na vitu kama hivyo. Waziri akatoa majibu vizuri baada ya kuulizwa swali hili na mbunge wa Iringa mjini.
Tupe majibu.
Tupe tusikie hapa, naulizwa alafu pata majibu.
Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi lina wajibu wa kudhibiti wizi wa mifugo katika wilaya ya Rorya. Jitihada zinazofanywa na Jeshi la Polisi ni pamoja na kutoa elimu juu ya ulinzi jirani, kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi na mazizi salama, kuimarisha kikosi cha kupambana na wizi wa mifugo kwa kuongeza askari na vitendea kazi, kufanya mikutano ya ujirani mwema na polisi wa wilaya Nyatike ya nchini Kenya juu ya udhibiti wa makosa yanayovuka mipaka, na jitihada zote hizi ni endelevu na zimepunguza kwa kiasi kikubwa wizi wa mifugo. Aidha, takwimu zinaonyesha katika kipindi cha mwezi Disemba 2023 na Januari 2024 kumeripotiwa matukio 26, na kipindi kama hicho mwezi Disemba 2024 na mwezi Januari 2025 kumeripotiwa matukio 9, sawa na upungufu wa matukio 17. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Nitaka kujua ni vipi serikali imejipanga pia kudhibiti wizi wa binadamu kwa jina maarufu utekaji katika nchi yetu, hasa ukizingatia sisi Iringa mjini ni wahanga.
Mheshimiwa Msambatavangu, hebu rejea swali lako.
Mheshimiwa Spika, anasema serikali imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu kwa jina maarufu utekaji, kwa kuwa sisi Iringa tumeshapoteza vijana wetu wawili, Banis Nyato na kijana mmoja anaitwa Ali, kwa kutekwa. Sasa serikali imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu?
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, leta kama swali la msingi ili serikali iweze kujibu kikamilifu.
Morning Express.
Bwana, ndivyo ambavyo ilivyoibuka bungeni jana.
Kumbe alikuwa na majibu.
Alikuwa na majibu, alitolewa majibu kwa sababu
Msamiati wa wizi wa binadamu inawezekana ndio umefanya spika pia asielewe anataka kumaanisha nini.
kusiwe na majibu.
Kwa hiyo wizi wa binadamu, usafirishaji haramu wa binadamu. Yeye amesema wizi wa binadamu maarufu utekaji.
Wizi wa binadamu, utekaji. Yani si direct au?
Utekaji.
Na
Sasa nimepata msamiati mpya asubuhi hii. Wizi wa binadamu.
msamiati mpya tumepata.
Nimepata mpya. Wizi wa binadamu. Najiuliza yani sijui alikuwa anataka kulainisha sentensi yake ionekane ni jambo dogo hivi, lakini anasema umaarufu utekaji.
Yani ionekane kwamba sio kama huyu maarufu utekaji.
Alafu anasema Iringa ni wahanga. Sasa kusema Iringa ni wahanga kwenye nini?
Asi mfano wa lile tukio.
Ile la yule fariki si kwa Iringa yule kada yule.
Ndio. Sasa angeieleza hivyo, nadhani angeiweka tu clear direct, speaker angeelewa. Sasa kusema wizi wa binadamu nani, sijui, lakini ila kaambiwa peleke kama swali la msingi alafu itajibiwa.
Isiwe kama mnyukano uliendelea. Hebu tusikie kidogo. Ilivyoendelea ilikuwaje? Tusikie kidogo.
Rejea swali lako.
Kudhibiti wizi wa binadamu kwa jina maarufu utekaji. Kwa kuwa sisi Iringa tumeshapoteza vijana wetu wawili, Banis Nyato na kijana mmoja anaitwa Ali, kwa kutekwa. Sasa serikali imejipangaje kudhibiti wizi wa binadamu?
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, leta kama swali la msingi ili serikali iweze kujibu kikamilifu. Mheshimiwa Jafari Chege, swali la nyongeza.
Hivyo ndivyo walivyoondoka.
Apeleke kama swali la msingi.
Morning Express.
Akaliunde upya. Akaliunde upya.
Liende kwanza mapema.
Liende mapema.
Sasa nyongeza.
Ipate vikao kadhaa vya kuliandalia majibu. Basi mambo nyeti haya yaandaliwe majibu pia.
Wakati mwingine hapa na pale.
Wakati mwingine
Hatari.
sababu jibu la kwako utakalotoa hapo
Watu wanaondoka nao.
Watu wanachukua.
Sasa bwana si?
Ya, umesikia akasema hamna sasa hivi.
Amejibu.
Amejibu.
Amejibu vipi?